Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ni kufahamisha habari zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Sasa hivi tunapoenda hewani, kumewaka Ikulu kivipi? Kulingana na Inspekta Jenerali wa polisi humu nchini Douglas Kanja amesema hivi, kulingana na Kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari na kusema hivi: IG Kanja restructures presidential security after breach during Ruto's event in Ganze, Kilifi County. Huyu ni Inspector General wa polisi humu nchini, amefanya mabadiliko makubwa haswa ya kiusalama wa Rais William Ruto baada ya ukiukaji wa ulinzi wakati wa hafla ya Ruto kule Ganze, Kilifi County. Sasa kumewaka Ikulu kivipi? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Swali, kumewaka Ikulu kivipi? Walinzi ambao wa vitengo mbalimbali wamewekwa Ikulu ya Rais William Ruto haswa kuhakikisha usalama wake wakati anapotembea katika hafla mbalimbali. Moto umewakishwa kwa sababu wanaenda kuondolewa na kubadilishwa mara moja. Unajua, Rais William Ruto alikuwa Ganze katika kaunti ya Kilifi siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026 alipokuwa akihutubia wananchi katika hafla moja ya shukurani kwa katibu mkuu wa masuala ya vijana Fikiriri Jacobs. Kuna kijana mmoja alionekana kuvunja safu ya usalama na kumkimbilia Rais William Ruto jukwani akiwa ameshika Biblia mkononi. Maafisa wa usalama waliweza kuingilia kati kwa haraka na kumzuia kabla hajamfikia vizuri Rais William Ruto, lakini kulingana na kanda ambazo tuko nazo zinaonyesha hadharani kwamba alimshika kwa bega la Rais William Ruto. Sasa Douglas Kanja amekinukisha, amesema anaenda kufanya mabadiliko. Katika taarifa rasmi, Kanja anasema ukiukaji wowote unaohusisha usalama wa rais ni swala nyeti ambalo ni la kitaifa na haliwezi kukubalika, liwe liwalo liwalo na liwe, lazima mabadiliko yafanyike. Aidha, aliunda kikosi maalum cha uchunguzi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu namna tukio hilo liliweza kutendeka. Hata sisi tuliweza kushangaa. Sasa wale ambao ni walinzi wanaenda kujibu walikuwa wapi? Walikuwa wamelala kazini, na kazi ambayo walienda kuifanya ni kumlinda Rais William Ruto. Kijana mmoja akawapita, akafika jukwani na kumshika Ruto kwa bega. Iliwezekanaje? Lazima sasa kimeumana, kumewaka Ikulu, lazima watoe majibu. Iliwezekanaje? Walikuwa wapi? Kazi yao ilikuwa gani? Mshahara wanalipwa ni kama hawaridhiki ama ni nini? Ama ni kazi ambayo imewashinda? Ama tuseme Nao wamechoka, hatuwezi kuelewa. Kwa hivyo Kanja ameahidi ya kwamba anaenda kufanya mabadiliko. Nimeona katika mitandao ya kijamii wengi wakizungumzia swala hilo, wengi wakisema ya kwamba sijui ni stage managed ili Ruto aonekane ni mtu ambaye anawapenda wote, baada ya kusema ya kwamba achana na huyo kijana, leave him alone. Najua rais ni mtu ambaye anakuwa protected popote pale aendapo, yeye ni mali ya serikali. Alishuhudia haya wakati wa Nyota. Mnajua hii Nyota, vijana sijui walikuwa wanakabidhiwa shilingi 50,000, zikashukishwa zikafikishwa 25,000. Tuliona kijana mmoja naye alijaribu kumfikia kwa jukwaa, lakini alichotwa kama umbwa. Na katika kanda nyingine niliweza kuwaelezea kwa undani. Hata wakati alikuwa kule Migori, kuna mkora mwingine alimrusha kiatu. Unarusha amri jeshi mkuu kiatu. Sasa mabadiliko yanaenda kufanyika kupitia yale ambayo Inspector Generali ameweza kutuhakikishia kama Wakenya, na lazima Ruto alindwe kulingana na sheria, katiba, kwa sababu yeye ni amri jeshi mkuu. Kazi kama umeajiriwa kuifanya kazi ya usalama, iifanye. Hakikisha ya kwamba ile kazi unaifanya kwa kiwango kile ambacho kinahitajika. Ruto amekaa pwani tangu arudi kutoka mataifa yale ambayo alienda kutembelea, Azerbaijan na Kazakhstan, majina ingine ngumu. Akafika pwani, wakakutana na wale ambao ni washikadau wa sekta ya uchukuzi humu nchini. Akaanzisha ziara yake rasmi kule pwani. Kisha baadaye siku ya Jumapili yaliyompata ni hayo, kijana mmoja alipojaribu kumshika kwa bega, lakini aliweza kuona taharuki ama giza. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna alama hapo chini makitufe ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.